Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA kutangaza bei mpya za mafuta zitakazotumika Septemba ambazo zimepaa huku maumivu zaidi yakiwa katika bei ya diesel. Katika taarifa kwa umma iliyotolewa Septemba 5, Mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Dr. James Mwainyekule ameonyesha kuwa kuanzia Jumatano Septemba 6 jijini Dar es Salaam petroli itauzwa shilingi 3213 na diesel itauzwa kwa shilingi 3259. Bei hizo zinamaanisha kuwa katika mkoa wa Dar es Salaam petroli imeongezeka kwa shilingi 14 kutoka shilingi 3199 ya Agosti, huku diesel ikiongezeka zaidi ya shilingi 324. Hivyo kwa upande wa mikoa mingine yenye bandari zinazohusisha mafuta nchini, pia bei ya mafuta imepaa. Mtwara kwa mwezi huu lita moja ya petroli itauzwa kwa shilingi 3285 ikiongezeka kutoka shilingi 3271, na upande wa diesel itauzwa shilingi 3332 kutoka shilingi 3008 mwezi uliopita. Aidha, bei ya mafuta pia imepaa kwa mkoa wa Tanga ambapo kwa sasa lita moja ya petroli itauzwa kwa shilingi 3259 kutoka shilingi 3245 Agosti, huku diesel nayo ikiongezeka zaidi kutoka shilingi 2981 Agosti hadi shilingi 3305. Wakati hali hii ikiwa hivyo katika mikoa mitatu yenye bandari, pia bei itang'aa zaidi kutoka mkoa wa Kagera katika eneo la Kyerwa Luberwa ambapo petroli itauzwa shilingi 3450 kwa lita na diesel itauzwa shilingi 3497. Huku sababu za kupanda kwa mafuta, mkurugenzi wa EWURA amesema gharama za uingizaji, soko la dunia na maamuzi ya kisiasa wa nchi wazalishaji mafuta zimechochea. Iko ya bei za mafuta kwa Septemba 23 yanatokana na kupanda kwa gharama katika soko la dunia kwa hadi asilimia 21, gharama za uingizaji wa mafuta hadi asilimia 62 ikilinganishwa na Agasti. Pia maamuzi ya kisiasa katika nchi zinazozalisha mafuta kwa wingi duniani OPEC imekuwa chanzo cha kuongezeka kwa bei za mafuta. Ruzuku ya shilingi bilioni 100 katika bidhaa hiyo muhimu kwa uchumi wa nchi hii. Hali kama hii kupanda kwa bei za mafuta ilitokea mwaka jana ambapo serikali Mei 22 iliweka ruzuku ya shilingi bilioni 100 katika bidhaa hiyo muhimu kwa uchumi wa nchi ili kupoza bei yake, na Januari 23 iliondoka ruzuku hiyo. Endelea kufuatilia Wananchi TV.